Cooperative Agricole ya Mwalimu wanaanza onekana kufurahia ushirika kati yao na vijana wahami wa Bugo Sud, kwa sababu kupitia kazi ya pamoja wanakuwa na matumaini kama shamba zao zitatoa mavuno mengi. Na pia mwalimu kisha kujitambua alienda kuomba msamaha kwa Merveille, ila Merveille hakukubali kumsamehe. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Sud. Margarita kisha kutambua kama kupitia couvre-feu raia wengi walifungwa na hiyo iliongeza wasiwasi kwa wakaaji, akashurutisha Komanda Kalashi kuachilia huru watu wote waliofungwa usiku wakati wa couvre-feu, zaidi raia ambao wanakuwa na vitambulisho. Na pia vilevile mkundi la kijeshi la Hodari, hali ya Kivumu na Kabora ambao wanazaniwa kuwa waespion, hali yao sio nzuri. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani historia ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki cha leo.
Nini? Ah, Kakule, tungeweza kujipermettre kuingia mtante yangu hivi. Eh? Kisha unanikata msingizi. Iko sawa na tena adabu di. Eh?
Pardon kiongozi Hodari.
Niko tate yako we.
Siwezi penda hata nikukosea adabu shefu wangu Hodari. Samani sana mkubwa kukushtula mu usingizi yenyewe ulikuwa ushakuwa nayo. Pardon sana kama mimi nakukwaza vraiment. Na mimi singependa hata nikulamushe mwa ile usingizi yako. Ah, mkubwa, ni tu kuko shida ya nguvu kabisa. Na ile shida siwezi weza kuiresoudre mie peke.
Shida gani tena ile?
Mkubwa, jana usiku basoda ya mingi yetu ya mkijeshi balitoroka. Na nimeona sasa vile effectif yetu inapunguka sana sana na inanipa sana wasiwasi mkubwa.
Siwezi shangala kusikia katretere sa vile Kabura na Kivumu bametoroka. Nabo bametoroka mkasho.
Haiko hata bale njo balitoroka mkubwa. Basoda yetu ya mingi ba étranger ya Irusange njo balitoroka. Na shida ni juu balienda na arme zote zenye balikuwa natumikisha.
Meka kule, mbona uko unanielezea na uko alezi? Inakuwa sa vile uko na habari ya furaha. Sione hata kama vyenye unaniambia vinatoka intérieurement mroho yako. Furaha gani uko nayo?
Visha nisumbua sana mkubwa Hodari.
Unalogota franka?
Visha nisumbua.
Mu situation ya grave hivi, uko na ngoya nini juu ya kurassembler ba militaire yote benye bangali fidèle kwetu, juu ya kutafuta bale banyangarakata be bametoroka.
Mkubwa Hodari, nadhani nishakuwa nyuma sana.
Nyuma par rapport na nini? Unataka fanya ubishi na mimi pourquoi?
Hapana hata shefu Hodari. Mimi nasema vile juu balitoroka tangu jana usiku. Hey, hata tuba poursuivre sai, hatuye njia gani yenyewe balipitia, hatuye kama bashafika kwa kilometri ngapi, itakuwa tu tunafanya kazi bure mkuu. En plus, kuko risque tujikute tumeshaingia muzone yenye mama Margarita anakontrole na wale batu yake.
Merde! Asa kuko risque baende pana ma information kujeshi ya Margarita kisha banatuatake.
Ndiyo mkubwa.
Nadhani italomba tu renforcer ma position mbalimbali za armée yetu. Juu mkaa ya ataki tuweze kujidefendre.
Mkubwa Hodari, shida ni juu arme zenye tuko natumikisha kwa leo zishakuwa za kidogo sana na sijui kama tutafanya ae.
Vraiment ni kwaka na wazia unakuwa na maide za mingi.
Ndiyo mkubwa Hodari.
Mais mimi naona sasa vile nidanganyikaka.
Ha.
Na maulizo tu ndio na hela mwele kichwa wako.
Abo?
Uko tu unajilimite ku ma problème, eh? Mtu mwenye ana roho ngufu hawezi fanya jeshi.
Ha. Sawa basi.
Na mtu mwanaishi na nyie, mimi nadhani anaweza pata bazimu.
Samani. Samani mkubwa, samani chef vraiment.
Mbo kuko ide mwana nikuya mkichwa. Naanza kuhusu ile shida ya maarme, solution itapatikana.
Utafanya hai mkubwa sasa.
Oh, acha kwanza kuuliza uliza. Ona kama nataongea kwa telefone. Oh, mais sasa mbona una ya décrocher? Kakule, Kakule, nifuate haraka uko utanisindikiza.
Wangu ni aye, eh? Tembea mama Papi, tembea sa mtu mzima, eh? Mi nawaza uyachoka.
Bado Neli wangu siachoka. Basi hata tembea saa mrefu mwa isoko.
Eh. Sasa tufanye hivi, ngisi tumemaliza uza mandizi, twende sasa tutafute sombe na bunga juu tueneze stoke apale kusantre.
Mm. Mhm. Ah, sawa Neli, hakuna hata shida wangu. Sina mimi nina profite kunyoresha migulu.
Eh.
Ninajisikia bien sana. Sa vile tu mtu mwenye iko nafaka promenade.
Mm. Njo kweli ile mama Papi, mwata tena hivi mtu anaona kasurire kako, eh?
Neli.
Kumbe kubakia mwa ile santre na kwa kubatesa sana vrema, eh?
Mungu wangu. Neli.
Kalani.
Neli, turudie haraka sana kusante. Turudie.
Mama Papi, binakuwa ye? Mm?
Oh, Mungu.
Binakuwa ye, mbona sikuelewe? Turudie mbio. Mbona tuyamaliza hata vyenye tulikia tafuta mwa hii soko?
Kisha sasa, choni umenipitisha lakini mwa njia.
Mungu wangu.
Unanitesa vraiment Neli, unanitesa.
Mama Papi.
Ulikosa ingine njia lakini mwa soko.
Mbona sikuelewe mama Papi? Hmm? Kupita mwa hii njia iko na probleme gani lakini? Nini njoo ienteke? Niambie, antuka sikuelewe hata kidogo. Hmm?
Iko na kwangu. Inatuma nakumbuka masuvenire za mingi sana za mubaya.
Kweli?
Sa vile kifa mtoto wangu papi. Na ingine mashida sana nilipitia pale kwa ile nyumba.
Pardon sana mama Papi, vraiment sikujua hata singekupitisha mwa hii njia. Hmm?
Neli, mbona nishafanya yote juu masouvenir zitoke mwa esprit yangu, lakini nishashindwa. Sijua mwisho yote vitakuwa nini kabisa.
Mama Papi, unajua mablessures za hivi juu zipone zinakamataka muda mrefu sana, lakini yenye ningekusaidia komie, kila saa utakuwa nakuwa na besoin yangu, ndakuwa nakuwa karibu yako kukusuteniri, si vile?
Maisha iko nguvu kabisa. Nilikuwa siwazi kama mapenzi inaweza mtu anakosa amani ya kuishi mpaka mwa kiasi vraiment. Najikaza niingie mubare, nisikie kumiziki, nikunywe hata kupombe, nipime kujidestresse, me na pombe nayo haina tagu. Mara bakose ni mai tu niko nakunywa hapa. Ah, kwanza hata umeta nidepose biere tu hapa, nirudie kunyumba. Sio nita ya maana niko nafanya humu.
Samahani kidogo mkubwa. Jambo kwanza.
Jambo sana.
Ilikuwa tu mimi napenda nikukumbushe kama unataka na honi lipi.
Oh, unisamee sana vraiment. Ah, mafikiri ilikuwa mbali sana ndio maana nimesahau. Kwanza sikumbuki hata. Nimetumia chupa ngapi?
Chupa moja tu nikuulize swali kidogo. Sijui kama ndakujene.
Uliza tu, hakuna shida. Bona kama njoo ile kipande ya chupa ya pombe yenyewe mimi naacha, unaweza tu ikunya kama kuna kiu.
Haiko juu ya pombe. Mbona mara mingi kabisa unakunywaga pombe mama weekend. Mimi nashangala kabisa kukuona leo kabisa haushamuki hata kidogo. Mkubwa, uko na shida?
Bon. Unajua maisha hizi siku basi mimi nadhani bon, au fait niko tu bien. Niko tu bien kizu unaniona, natuka usiofu ndugu yangu.
Kama ni vile sawa.
Bandugu bapenzi, bandugu bapenzi, votre attention s'il vous plaît. Samahani, votre attention s'il vous plaît. Tafadhali muangalie huku, niko na habari ya lazima ya kubajulisha. DJ, punguza kwanza muziki yako. Sasa munaandika pale le client roi. Mimi nafurahi sana kukutana humu hii moto ya kuotea mbali. Nilipenda nibapresente yeye, jina yake Mwalimu. Nadhani samwa bamwa munyie bashaka kumusikia lakini abamjuwaki. Huyu ni mtu mubaya sana, eh? Anaweza kukutendea acte moya en public mpaka na susi inaweza kukuua hata. Eh? Batu bikomu. Roho zabo zinanungunika sana. Nijua huyu mwalimu. Bon, kama mimi nasema bongo, we mwalimu, acha kununa nuna. Eh? Si unikontredire. Banugu, si mnaona gizi kinywa yake na ala maji, mtu mubaya. Na basi utaweza sema nini? Eh?
Mbona unakazana sana?
We mwalimu we. Katara kama haiko juu yako ndio dada yangu iko ma stress hii masiku yote. Eh? Aventurier wa ovyo. Eh? Iko na panapana buma promesse bunye hata timiza.
Mpaka na mubare hata.
Maraba farsi yako inafika mwisho kweli. Eh. Bugo Nord itesha yua tabia yako mbaya. Wewe ndio niko nasemesha. Mchimbi wa ovyo.
Hata kuficha mtu yenyewe vraiment.
Ha? Ingekuwa mimi njoo kama sasa nishatoka mwi Bugo Nord.
Mpaka nifuate fasi yote na mnganda na mubara nifuate.
Uko na roho ya nguvu. Sasa vile ya shetani kabisa.
Mwanitoke tu mu basi mimi naona sasa nijaribu hii.
Njoo nenda mimi nataka kusema kitu. Waraba, haya itakugonyesha hii turu. Ile bisepse itapunguka na haya. Waende kule bamuone kichwa bunga, mtu mubaya, kaende kule.
Ale, mujipange nyi bote kumustari na mwache fujo. Mwenye ataleta desordre mimi namrudisha mkasho na atasikia habari yake. Bi Margarita, ungaliki hapa?
Endi, nikingali hapa. Nilikuwa nachunga nione kama hautaenda kinyume na ordre yenyewe nilikupatia juu ya kufungula bale batu mulifunga jana mcouvre-feu.
Oh, Bi Margarita. Maanake unaona sasa niko indiscipline mpaka mwa hii niveau, eh? Du vraiment uone kama mimi siwezi shika ordre yako yenyewe unanipatia kabisa. Mimi niko jeshi kamilifu Bi Margarita, mimi natumika kumitindo.
Mimi najua kama uko discipline, natumika na wewe siku za mingi sana. Lakini sasa tulikuwa tunaongea na we, niliona sasa kisi uko na madute au uko tout à fait d'accord na mie. Nikazana nikaenda hautabafungula.
We, angalia kisuko na niangalie. Eh, auona Chef Margarita hapa? Toka pale, toka, toka mbio. Wende kwanza kwako.
Mkubwa.
Akoso unapenda nikurudisha mndani.
Pole pole nabo komanda Kalashi, aba ni baraia wetu. Akusi uko vyake vile munyang'anya mbele aingie mukasho.
Ndiyo, anirudishie.
Komanda Kalashi, so unafungula mutu, unapasha murudishia vyake vyote vile ulimkuta nayo sa vile ceinture yake, biato, mapiese yake, telefone, makuta, vile vyote ni vyake.
Ndiyo Bi Margarita. Tunapaswa rudisha vyote. Daire na huyu ashapokea vyake vyote. Lakini mimi sijue angala fani nini hapa. Eh? Eh? Akose che benzake fasi bakatafute vyabo. Di, sogelea kwanza ku. Sogea, sogea. Jinako nani? Wanjo nani?
Mimi ndo Charlie. Komanda Kalashi, unanisahabu?
Me hata Bi Margarita ananijua mzuri sana.
Ah, bwana Charlie, na ulikuwa nafungiwa hapa.
Ndiyo.
Nilikuwa hata siyakuona, ulifanya nini?
Nikuta tu mbala wala wakanikamata.
Ah, okay, usijali. Utapata vitu yako banapasha kurudishia kisi wanakufungula na wewe. Banapasha kurudishia nini na nini?
Nishakamata viatu na ceinture. Lakini kuna bakia tu telefone yangu na porte monnaie njo bado abanirudishi.
Ah, okay. Ah, ndio. Telefoni yako idare niko na mfuko yangu. Kamata, wakisha, niwakishe pale tuone kama ni yako. Usibebe ya watu.
Hii ni yangu. Ah, haone kisi inawaka. Ema, mama hii telefone iko sana mapepo. Kwa kisha tu na naanza sone.
Mbona sasa na udecrocher? Mbona kosa ni watu ya jamaa yako bale bebiko banakutafuta juu ya kulala kunyumba. E décrocher ubambi kama uko mzima na basha kufungula. Kama ufanye vile batapita na wasiwasi kisha bataanza biposte kwa ma réseaux sociaux kama ulipotea, kama ulipotea.
Hapana Bi Margarita. Huu mtu iko na mauzi. Basi na shaba na mke mndatu najiburulia manganda. Ni mauzi tu ya bure.
Lakini
Acha aenda mujere tu.
sawa.
Mama sinjo jaribu hii. Mkubwa mimi naenda. Menda kwanza.
Charlie, si ulisema kama komanda Kalashi kuna porte-monnaie yako.
Oui. Ah, acha kwa porte mwenda jere kwanza ba shere na biko na mauzi.
Unaacha makuta?
Hapana. Bi Margarita, hii inakuwa suspect.
Komanda Kalashi.
Chunga kwanza.
Mtu anaweza acha makuta aye.
Di Charlie.
Oui.
Charlie, leta kwanza ile telefoni hapa nione. Leta. Kuya, kuya, kuya. Sogea, sogea.
Hapana komanda Kalashi. Bi Margarita, banza tena naomba na telefone yangu.
Leta, leta.
Mkubwa telefone na kwa individuel.
Leta, leta. Di, leta. Individu fionto. Wewe hakufa haya. Eh? Wewe ndio ulijengaka. Leta mbele telefoni hapa. Nini?
Mama
Leta, leta ile telefoni hapa.
Muongozane polepole Charlie na komanda.
Sinjo.
Nini? Bi Margarita, sogelea kwanza huku.
Nini? Nini?
Sogelea huku. Angalia kwanza upeke message. Soma.
Inasema nini?
Kumbe wewe bwana iko naongea na Odari.
Haikuwa telefone
Odari?
Soma we peke message.
yangu ile kwanza. Ile kwa telefone yangu.
Eh?
Haiko telefoni yako?
Mimi niko mimi naongea na nani? Baba ndio alikuwa na telefone yangu.
Mama e.
Mo kama yangu sinipatia telefone yangu nijiende. Wala nikuachia wewe peke jumbe na sona ushe peni.
Hapana Charlie, chunga telefoni yako juu hawezi iacha. Komanda Kalashi, nipatie kwanza ile telefoni.
Njoo hii Bi Margarita.
Mama
Njo message yenye hii. Mama e. Petit Charlie.
Mama
Depuis jana niko na kuita lakini telefone yako inafungiwa.
Mungu wangu.
Na saa hii mina kuita au ni décrocher.
Yo.
Hivi sasa fanya yako yote unifikishie zile silaha na munition juu minapashwa shambulia ile upande yenye Margarita na kontrole musiku chache.
Mungu we. Yesu.
Nilikuwa nakwambia nini Bi Margarita? We Charlie, pita hapa.
Charlie.
Mbio chini, chini piga magoti.
Hapana.
Charlie.
Hapana.
Chef de poste, chef de poste. Shika bwana mrudishe mkasho. Mbio.
Charlie. Chunga kidogo komanda Kalashi. Charlie, useme kwanza kweli. Bila ile ujue kama utaingia mu prison saa hii saa hii. Aone kama unashirikiana na watu ambao wanaharibisha usalama wa Bugo.
Hapana Bi Margarita, msinifunge.
Zola, tia mkasho.
Msinifunge.
Komanda, ngoya kwanza.
Muchunge, muchunge, muchunge kwanza. Kuko siri nyenda bambi.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Neli ambaye anakuwa assistant psychosocial wa Mama Papi, wakati walikuwa wanazunguluka msoko, alishangaa kuona hali ya Mama Papi ilibadilika kwa limoya wakati walipita munjia yenye Mama Papi alikuwa anapitamo kwa kwenda kwake. Alielewa kama ile njia ilikumbusha Mama Papi mambo ya zamani ambayo ilitonesha tena vidonda vyake vya ndani. Nini tunaweza kufanya wakati kila mara tunatambua kwamba watu ambao walikuwa wanasumbuka na vidonda vya ndani wanaendelea kukumbuka mambo ya zamani na inaendelea kutonesha vidonda vyao vya ndani? Unafikiri ni nini ya zaidi Neli na psikologi wanaweza tena kufanya kwa kusaidia Mama Papi kupona kikamilifu vidonda vyake vya ndani?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia #KumbukaKesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.